Wapendwa taifa la Mungu, kila tukio la kifo linatisha. Kila tukio la kifo linahuzunisha, linatuletea majonzi na simanzi. Lakini ni lazima sisi tukabili kifo kama Wakristo. Hatupaswi kukikabili kifo kama tukio la kukatisha tamaa. Hatupaswi kugubikwa na simanzi kama watu wasio na matumaini. Kwa hiyo hata sisi tuliokutanika hapa kumsindikiza marehemu PadreTimothy Maganga Nyasulu, tunapenda kualikana tukabili msiba huu kwa imani na matumaini. Na tunapofanya hivyo, tuangazwe na kuongozwa na neno la Mungu. Somo letu la kwanza leo lilichukuliwa kutoka sura ya kwanza ya kitabu cha Nabii Ayubu, mstari wa 20 na wa 21. Na kama mnavyojua, Ayubu anatambulika kama mtu aliyekuwa mwadilifu, mtu mnyofu, mtu mcha Mungu. Na kitabu chote cha Nabii Ayubu kinatutafakarisha juu ya maana ya mateso, maana ya mahangaiko ya mwanadamu, maana ya kifo. Kinatusaidia kujiuliza na kujibu swali: kulikoni watu wema wanajaribiwa? Kulikoni watu wema wanateseka? Na hilo ni swali linalosumbua wanadamu wengi. Mara nyingi watu wenye imani haba wakikumbwa na changamoto wanashawishika kumlaumu Mungu. Utasikia wakisema, kama Mungu yupo, kwa nini ameruhusu haya yatokee? Kama Mungu anaweza, kwa nini hakuzuia? Haya ni maswali ya wanadamu, lakini ni maswali ambayo yanatudai kutafakari kwa kina na kutafuta kusikiliza kwa utulivu na hekima matashi ya Mungu. Mungu anajua anachotaka na anachoruhusu kijiri katika maisha yetu. Na Mungu anaruhusu yale yanayojiri katika maisha yetu kwa ajili ya mpango wake, kwa Ajili ya utashi wake, lakini pia hatimaye kwa ajili ya utakatifuzo na kukamilishwa kwetu. Ayubu katika majaribu makubwa aliyoyapata hakuyumba. Ametufundisha kujiaminisha kwa Mungu. Ametufundisha kumwamini na kumtegemea Mungu. Ametufundisha kuwa wasikivu kwa mpango na utashi wa Mungu. Ndio maana katika somo letu la kwanza, Ayubu ambaye alijaribiwa sana ametamka yafuatayo: uchi nalitoka tumboni mwa mama yangu, na uchi nitarudi katika tumbo la nchi. Tamko hilo ni tamko la kwanza ambalo kwalo Ayubu anaungama imani thabiti kwa Mungu wake. Tamko hilo ni tamko la kujikabidhi. Na hakuishia hapo, akaendelea kusema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake litukuzwe. Ndiyo, Ayubu anaungama kwamba maisha yake yote, kila lililomjiri linajulikana kwa Mungu, linaongozwa na Mungu na liko kwenye mpango wa Mungu. Na kwa kuungama hivyo, Ayubu anajikabidhi, anajishusha, anajinyenyekesha na anamtumainia Mungu. Hata sisi tuliokusanyika hapa tukiwa tumetoka jimbo kuu la Dar es Salaam, majimbo mengine na hata sehemu nyinginezo, nawaalika tujifunze kwa Ayubu. Tunapoadhimisha msiba huu, tupokee kama mpango wa Mungu. Tunapoadhimisha msiba huu, tukabili kwa imani na matumaini. Tunapoadhimisha msiba huu, tujiulize, je, katika hili Mungu anatufundisha nini? Kwetu msiba huu unatuletea majonzi mazito, kwa kuwa Padre Timotheo Maganga Mnyasulu alikuwa padri wetu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, padri mchapakazi, padri mfurahivu, padri mwenye upendo, padri ambaye alijituma bila kujibakiza katika kuinjilisha, katika kulea watoto na pia katika kuwatetea na kuwalinda watoto. Na tulidhani kwamba alikuwa imara, alikuwa na nguvu, na kwa hiyo kwamba ataendelea kuwa nasi. Lakini ndugu zangu, mipango ya Mungu sio mipango ya wanadamu.
Mipango ya Mungu inabeba siri kubwa na inatualika tujifunze kuitafakari, tujifunze kuipokea na tujifunze kuiishi. Tunapoadhimisha kifo cha PadreTimothy Maganga Nyasulu, somo letu la Injili kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 linatufikisha mbele ya Yesu ambaye yuko katika mwisho wa maisha yake hapa duniani. Tumesomewa kwamba na akisha kutamka maneno hayo akakata roho. Huyo aliyekata roho ni mwana wa Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu, ni Kristo mkombozi wetu, ambaye amekubali kujishusha, kujinyenyekesha, kuwa mtii mpaka kufa, mauti ya msalaba. Na hayo yote sio bure. Amekubali kujishusha, kuteswa kifo cha aibu na kufa kifo duni kwa ajili ya kutupenda, kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Na katika somo hilo hilo la Injili tumesikia kwamba walikuweko wafuasi na waliokuwa mstari wa mbele katika kumfuata Yesu katika njia yake ya msalaba. Waliomfuata wakaona anakufa msalabani, waliomfuata wakamshuhudia Kristo mfufuka ni akina mama. Wafuasi wengine kama akina Sie, ukiondoa Yohane Mwinjili, tulikaa mbali, tulikaa pembeni. Na hapa naomba niwafanye mtafakari, hivi mimi ni kwa namna zipi ninakaa pembeni Yesu anapokuwa kwenye mateso yake? Hivi mimi ni kwa namna gani ninakaa mbali Yesu anapoteswa, anapobeba msalaba na anapokufa msalabani? Hao kina mama waliomfuata kiaminifu wakashuhudia kufa kwake, waliomfuata kiaminifu akiwa amezikwa kaburini, waliokutana naye baada ya ufufuko na wakawa mashahidi wake, wanabeba heshima kubwa kama wafuasi. Ni mifano kwetu, kuanzia sisi maaskofu, ninyi mapadre, watawa, nanyi watu wote wa Mungu, tufuate mifano ya wale kina mama thabiti waliojaa upendo, lakini pia waliojaa imani, wakamfuata Yesu waliyemwamini. Na naamini kwamba sisi tumekuja hapa kumwaga na kumsindikiza Padre Timo.
Kwa kuwa tunaamini. Lakini je, ni nini unachoamini wewe? Je, ni nini unachoamini ewe Mkristo? Kila Mkristo anapaswa kuamini kwa dhati kwamba Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo amefufuka, ni mshindi na mtukufu, na kwamba sisi tunaitwa na tumepewa tumaini la kufufuka pamoja naye. Ila tuwe makini, ili tufufuke pamoja na Kristo ni lazima tuishi kweli Ukristo wetu. Ni lazima tumfuate Kristo kwa dhati. Ni lazima tuwe mashahidi wake. Padre Timo alikuwa shahidi wa Kristo. Lakini sipendi kusahau kwamba Padre Timo alikuwa mwanadamu. Na kwa hiyo bila shaka alikuwa na mang'amuzi ya dhambi, mang'amuzi ya udhaifu, mang'amuzi ya kujeruhiwa. Na ndiyo maana tunapomwombea leo tunamkabidhi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu mwenye huruma, ili amsamehe, ili amtakase, ili amponye majeraha yote ya dhambi ambayo yamewahi kugusa maisha yake. Na tunapofanya hivyo, tukumbuke kwamba sisi nasi ni wapita njia. Sisi tumezaliwa, hiyo tuna hakika. Kuna jambo lingine ambalo wanafalsafa wanasema tunapaswa kulitambua kwa uhakika mkubwa zaidi. Lazima tuwe na hakika kwamba tutakufa. Tutakufa lini? Hatujui. Tutakufa vipi? Hatujui. Lakini tumwombe Mungu atujalie maisha adilifu na hatimaye kifo chema, ili tupewe fursa ya kushiriki pamoja na wateule wake mbinguni. Raha milele umpe Padre Timotheo, e Bwana. Raha milele uwape marehemu wetu, e Bwana. Wapumzike kwa amani.